Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, unaweza kutumia namba 7 kupata chochote. Namba 7 ni namba takatifu ya Mungu. Namba 7 ni namba yenye baraka. Naitwa Tabibu Lois, ninaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, ninaamini katika nguvu za asili, ninaamini nishati na energy iliyoko ndani yangu. Ninaamini kwamba ninaweza nikatamka chochote na kikatokea. Wewe ni binadamu kama mimi, amini nguvu iliyoko ndani yako kwa dini yako yote. We Mkristo, amini kwa jina la Yesu Kristo. We Muislamu, sema inshallah. Ukiwa Mhindi, basi amini kwa jina la Krishna au Shiva. Basi leo nitafundisha jinsi ya kutumia namba 7 kupata chochote unachokitaka. Namba 7, siku 7. Namba 7 ni kitu gani? Kama nilivyokuambia ni namba takatifu. Wiki ina siku 7. Najaribu kutoa mfano kidogo. Kwa utatumia namba 7 kupata chochote unachokitaka. Kwa mfano, utakuwa na karatasi yako. Tuseme unahitaji gari, utaandika asante Mungu, ngoja nisogeze kidogo. Utaandika asante Mungu kwa kunipa gari mara 7. Utatamka jioni kabla hujalala, au kama ukilala basi amka saa 9 usiku. Utatamka mara 7. Yaani ukishamaliza kusali kufanya dua zako, tamka asante Mungu, labda unataka gari, mume au mke au upandishe cheo au chochote ambacho unakihitaji. Tamka mara 7 kabla hujalala. Utaandika asante Mungu kwa kunipa gari mara ya kwanza, asante Mungu kwa kunipa gari mara ya pili, asante Mungu kwa kunipa gari mara ya tatu, asante Mungu kwa kunipa gari mpaka mara 7. Kwenye karatasi yako unakuwa umeandika hivi mara 7. Halafu utaigeuza karatasi, utaandika napokea gari, napokea gari, napokea gari mara 7. Utafanya hivi kwa usiku 7, yani mara 7 kwa siku 7. Unapomaliza kuandika hivi, utachukua mafuta ya mzeituni. Haya ni mafuta matakatifu sana. Halafu yanakuwa na rangi ya kijani. Uta anoint hiki ambacho unataka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Naambia Mungu asante, nahitaji gari, asante kwa sababu utanipa gari. Yaani tunatamka imani. Imani unakuwa na hakika ya yale mambo yajayo, yaani kwamba hujakipata kitu lakini una uhakika utakipata. Kwa hiyo tunapaka karatasi yetu mafuta ya mzeituni hivi, nimeweka kwenye mkono. Asante Mungu kwa kunipa gari, asante Mungu kwa kunipa gari. Unatamka mara 7. Kama ni mme, asante Mungu kwa kunipa mme, asante Mungu kwa kunipa mme. Kama ni mke, asante Mungu kwa kunipa mke. Yaani chochote unachotaka. Baada ya hapo utachukua mto. Ngoja nikuonyeshe. Hapa nina mto wangu. Unaona huu mto? Utachukua mto, utaweka, utadumbukiza ndani ya mto hivi. Halafu utalalia. Siku ya kwanza, siku ya pili tena utatoa karatasi yako. Utasema hivyo, asante Mungu kwa kunipa gari, asante Mungu kwa kunipa gari mara 7. Unadumbukiza tena kwenye mto kama huu pia mara 7 kwa muda wa siku 7. Baada ya siku 7 utachukua hii karatasi, utatoka nje, utaichoma moto huku ukishukuru, nimepokea gari, nimepokea gari. Unapokea, unatamka mara 7. Ukishamaliza kuichoma, yale majivu yake utaweka kwenye mkono, halafu utapulizia kwenda juu. Halafu baada ya hapo, acha universe, mwachie Mwenyezi Mungu. Mungu lazima, yani haitachukua muda, lazima yani utapata connection, utapata madili, ama unaweza ukapata mtu akakupa gari sawa sawa na ulivyo manifest. Lakini hakikisha ufanye mara 7, unatamka mara 7 kila siku kabla hujalala kwa muda wa siku 7, na unaweka ndani ya piro. Kwa hiyo hizo ndio sheria za ulimwengu, ni kwamba unaamini kitu kabla hakijatokea, una manifest, unajitabiria, alafu baada ya hapo subiria universe, nguvu za ulimwengu zitakubariki chochote ulichoomba. Lakini kumbuka, hakikisha mwili wako uwe ni msafi. Sio unafanya uzinifu alafu unataka universe kubariki. Hapana, haifanyi kazi hivyo.
Umetelekeza watoto, umetelekeza familia yako, umetelekeza wazazi wako, unaishi na watu unawatesa, universe haiwezi kubariki. Kwa hakikisha unaishi maisha masafi yasiyokuwa na kulaumiwa na mtu. Pia kumbuka kutoa sadaka ndogo ndogo kwa maskini, kwa yatima, kwa wajane. Hivyo vitu vinafanya universe ifungue haraka sana milango ya baraka. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, na pia tunatibu magonjwa sugu mbalimbali. Tunatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2. Tunatibu uvimbe wa kizazi fibroids, uvimbe wenye ukubwa wa sentimita 7 kwa muda wa wiki 4, mwezi mmoja. Tunazo dawa za kushusha shinikizo la juu la damu, yani pressure. Tunazo dawa za kisukari, tunaishusha kwa muda wa mwezi mmoja, inakaa normal na utakuwa unapima mara kwa mara kila wiki. Lakini pia tunatibu magonjwa sugu mbalimbali kama asthma, njia za hewa, mafua sugu, macho, magonjwa sugu mbalimbali, mpendwa mtazamaji wangu. Na tunazo dawa za asali. Tuna asali nzuri sana. Asali hii kabla ukihitaji kitu, unataka kwenda mahali, ukiilamba, chochote unachoongea utakubalika. Uwe kwenye tatizo, uwe kwenye mkutano, kila unachotamka hakuna atakayekubishia na kila kitu kitakubalika. Lakini pia tunazo dawa za ulinzi. Labda unaishi maeneo yenye wezi sana, hauna amani, haulali usiku, maeneo yenye wachawi, watu wako wanachezewa, familia yako haina amani. Ukiweka katika eneo lako unaloishi, kama kuna mtu mbaya ni lazima ataondoka. Itachukua siku 40 kuondoka. Na dalili kubwa, ataondoka kwa fujo. Atafanya fujo lazima, yani atawatafuta ubaya tu nyie, lakini akifanya fujo msimjibu. Ni ile dawa ndio inamfanya aondoke. Unapoweka dawa hiyo hautakuja kuona mwizi. Na tunazo dawa pia kwa ajili ya kumtuliza mpenzi. Utakuta unampenda mke au mume, lakini usimtulize mume wa mtu au mke wa mtu, awe wa kwako mwenyewe. Atatulia, atakupa chochote unachotaka, hata kama alikuwa ameshachukuliwa ameondoka nyumbani. Utakuwa na uwezo wa kumrudisha. Inachukua mwezi mmoja tu anarudi. Na akirudi usikasirike. Na pia tunafanya dua za novena mara moja kila mwezi. Dua za novena ni kimbilio kwa watu wenye shida, watu wenye uhitaji. Dua za novena, familia yako imesambaratika, umeshafanya kila njia imeshindikana. Sasa unachotakiwa kufanya ni kumkabidhi Mwenyezi Mungu. Tuna kitabu kikubwa sana hiki cha novena, huwa nakitumia mara nyingi. Na nikupe tu mfano mmoja kwa hii dua ya novena, iliwahi kunisaidia sana. Kuna kipindi nilikuwa nahitaji pesa. Nilikuwa nahitaji zaidi ya milioni 30, kama 35, na sikuwa na jinsi ya kuzipata kabisa kabisa kabisa. Nikajaribu kuchukua asset yangu moja niuze, ikakosa mteja. Kwa hiyo nilichofanya, nilitumia hizi dua za novena na nikaweka na ile dawa ambayo nimekwambia hilo vumba kwa ajili ya ulinzi, nikaizungushia ile nyumba, labda ina vitu vibaya, na kwa sababu ilikuwa na wapangaji, pengine labda wapangaji wameshafanya vitu mabaya pale, na nikasoma dua ya novena kwa muda wa siku 9. Baada ya siku 9 alitokea mtu kutoka Kigoma akaja akanipa milioni 35. Sikupata ndani ya siku 9, ila nilisoma dua ya novena ndani ya siku 9, halafu baada ya mwezi. Kwa sababu unaposoma umemkabidhi Mungu, sasa iachie universe ambaye ndio Mungu mwenyewe. Subiria tu, haichukui hata siku 40, lazima upokee ulichoomba. Kwa hiyo nilikuja kupokea pesa sawa sawa na nilivyokuwa nataka. Alikuja kutokea mtu kutoka Kigoma, sio aliambiwa na nani, akaja kununua ile asset. Unaona nguvu ya novena ilivyo. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika nguvu za ulimwengu, yani sheria ya nguvu za ulimwengu. Amini kwa dini yako yoyote. Kwa hiyo tutakuwa tunasoma dua za novena mara moja kila mwezi. Kwa hiyo ambao unahitaji kusoma dua ya novena, unaweza kunipigia nambari ama kuwasiliana nami kwa WhatsApp kwa nambari ya 0622074085. Dua ya novena ni kwa ajili ya mambo yale magumu ambayo umefanya, yani yamekushinda kwa kutumia akili ya kawaida. Asante kwa kunitazama. Bye.